Kuendeleza elimu ya bure katika shule za upili ili kuweza kupunguza gharama zinazozidi kuongezeka na mzigo wa karo kwa familia nyingi. Mbunge wa Embakasi Kaskazini James Gakuya pamoja na viongozi wa utawala wa eneo hilo wamepinga mapendekezo ya kuwanyima wanafunzi wa shule za kutwa ufadhili huo, akisisitiza kuwa hali ngumu ya maisha imeathiri familia nyingi. Aidha, naibu kamishna wa kaunti Thomas Bett aliwaonya vijana dhidi ya kushiriki katika vurugu za kisiasa, akiwahimiza kuepuka kutumiwa vibaya wakati wa mikutano ya kisiasa.
Special School, tuko na Divine, tuna matarajio serikali ijayo itarudisha masomo mahali Kibaki aliwachia, mahali pale kwa free education. Alafu tuhakikishe kwamba kuna jambo itafanyika ili kama ni shule za secondary, hii mambo ya boarding iangalie vile tutaweka standard so that mtoto ambaye ako boarding hawezi kuwa akifukuzwa kwa sababu ya hela za boarding. Serikali iangalie vile itaweza deal na hiyo boarding fees.
Wewe support mtu yako, lakini usipige mtu mwingine, usimuumize jirani yako, usimuumize Mkenya mwingine. Tafadhali sana tunawaomba na tushirikiane ili tufanye hii Embakasi North yetu ikuwe ya amani sana.
Kwa saa hii shule iko na bei sana. Tunauliza serikali itakayokuja iweke, ama serikali iko kama ikiweza kutuhurumia inaweza weka nini shule for free, kwa sababu wazazi wanahangaika sana.
Ukishikanisha basari zote za ma MCA, za ma MP ziwekwe zote, hata za gavana zote zitasaidia watoto.